Naam, moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mwanzo TV. Mimi naitwa Victor Wanaso, na jinsi tulivyokuwa tumekuahidi ni kwamba tutakuwa tunakuletea matukio na uchambuzi wakati huu ambapo taifa la Kenya linajiandaa kumkabidhi rais mteule mamlaka kabla yake kuanza rasmi majukumu kama rais wa taifa hili la Kenya. Na leo tumefanikiwa kumpata wakili maarufu kutoka Nairobi, Kenya, ambaye anafahamika kama Samba Areba, aweze kutuelezea mawili matatu kuhusiana na sheria ya Kenya, hasa wakati huu ambapo naibu rais anashikilia nafasi mbili akiwa naibu rais wa Kenya na vile vile rais mteule wa taifa hili. Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru Victor.
Hebu tuanze tu moja kwa moja bila kupoteza wakati. Naibu Rais William Ruto ndiye rais mteule wa taifa la Kenya.
Naam, naam.
Ni majukumu yapi anafaa kutekeleza kwa sasa na ni yapi hafai kutekeleza?
Unaelewa kwamba katika Jamhuri ya Kenya sasa hivi ni kama tuko na rais anayeondoka na tunaye rais mteule. Ukiangalia kisheria, hawa wote wawili kuna majukumu ya kikatiba ambayo hawawezi kuyatekeleza. Majukumu hayo ni kama rais anayeondoka kwa sasa hivi hawezi ajiri mtu yeyote kazini, hawezi futa mtu yeyote aliye kazini kwa sasa, sawa na yule rais anayeingia. Yule rais anayeingia ako na nguvu, lakini ni zile nguvu zilizo za muda za kufanya majukumu fulani, majukumu kama ya kuanza kupata ile intelligence briefings za kiserikali na kuweza kuelezwa jinsi serikali itakavyofanya kazi. Lakini hivi leo vile tunavyoongea, yule naibu wa rais ambaye ni rais ambaye rais mtarajiwa hajakula kiapo ya kuwa rais, so hawezi kuyatekeleza yale majukumu ya kirais kama vile rais anayeondoka, Rais Uhuru Kenyatta, hawezi kuyatekeleza yale majukumu ya kirais kulingana na katiba.
Na hivi majuzi tumeona rais mteule William Ruto akikutana na viongozi ambao wamechaguliwa katika muungano wake wa Kenya Kwanza. Na hiyo jana vile vile tumeona baadhi ya viongozi kutoka kwa vyama mbalimbali, moja yapo ikiwa tu ni UDM ambao walikuwa washirika wa Azimio la Umoja, wakijiunga katika wakiahidi kufanya kazi na rais mteule. Na hiyo ina maana kwamba katika bunge la kitaifa, bunge la 13, kutakuwa na wabunge wengi ambao watakuwa wanaegemea upande wa serikali. Hebu tuchoree taswira ya bunge la 13 tukilinganisha utendakazi wake na bunge lililopita, tukijua au tukifahamu kwamba upande wa serikali utakuwa na wabunge wengi.
Naam, jambo la kwanza unalostahili kujua ni kwamba kwa rais yeyote anayeingia ako na ile manifesto ambayo anataka, yale mambo ambayo anataka kufanyia wananchi. Ukiangalia katika rais mteule, rais ambaye ndiye naibu wa rais William Ruto, ako na kitu ambayo inaitwa plan ambayo anataka kutekelezea Wakenya. Ili uweze kutekeleza yale majukumu vyema na uweze kufanya ile manifesto yako, kuna mambo kadhaa yanayohitaji kufanywa bungeni kisheria ili uweze kupita. Unahitaji kuwa na kiranja wa walio alio wengi serikalini ili yale mambo yako ambayo zile sheria unataka zitungwe na bunge siziweze kuwa na upinzani mwingi, ndivyo uweze kufanyia wananchi kazi. Kumbuka kwamba wewe ukiwa ndiye rais uliye na minority katika bunge, hauwezi kuweza kutekeleza vyema yale majukumu yako kama serikali. Ndio kwa maana unaona kwamba naibu wa rais ambaye ndiye rais mteule nchini Kenya anafanya urafiki na wengine ambao wamechaguliwa na vyama vingine. Umeweza kuona akifanya urafiki na wale ambao tunaita wagombea uhuru, wale wabunge ambao wameweza kuchaguliwa kutokuwa na vyama. Pia tumeweza kuona wengine waliochaguliwa kwa vyama vingine ambavyo vilikuwa na urafiki na ile upande ya Azimio wameanza kuja upande wa serikali, kwa sababu Afrika na duniani mzima wengi wa watu wangependa kufanya kazi na serikali, lakini yale ambayo tunaona yanatendeka na naibu wa rais ambaye ndiye rais mteule ni kujaribu kuwa na ile majority katika bunge ili miswada itakapoenda bungeni isikue na upingamizi mwingi. Hiyo ndiyo inaendelea. Kumbuka kwamba bunge la 12 rather, hatungeweza kujua upinzani ni yupi, serikali ni ipi, kwa sababu kwa muda mwingine kile chama ambacho kilikuwa chama kiteule cha Jubilee, kuna wabunge ambao wale ambao walikuwa na uhusiano na naibu wa rais waliweza kujiondoa, akawa ni kama ni wao ndio upinzani, na wale ambao walikuwa katika chama cha ODM ambacho kilikuwa cha upinzani wakaweza kujiunga na wenzao wa Jubilee wale waliobaki, wakaweza kufanya ni kama ni serikali. So haungeweza kujua upinzani ni yupi, serikali ni ipi, lakini najua kwamba naibu wa rais ambaye ni rais mteule anajaribu kudistinguish hiyo so that kukuwe na upande mzuri wa serikali na kukuwe na upinzani. Hiyo ndiyo anayojaribu kufanya sasa hivi. Jambo la muhimu ni kwamba anataka asiwezi kuwa na upinzani mwingi wakati hoja za serikali zitakapofika bungeni.
Na hatua ya viongozi hao kutoka, mfano kutoka kwa upinzani kujiunga na upande wake wa Kenya Kwanza, inazungumzia vipi naibu wa rais huyu?
Inaonyesha kwamba naibu wa rais ni mwanasiasa ambaye ameweza kukomaa na anayejua kutafuta urafiki. Kwa jinsi gani nasema hivyo? Kumbuka kwamba kama wale wabunge wa kile chama kinaitwa UDM hawajaasi kile chama ambacho walichoingia nacho bungeni. Kile wamesema ni kwamba tulikuwa katika ule mlengo ambao unaitwa ni Azimio, lakini kwa sasa sisi tumejiondoa katika hiyo timu, tunataka kuingia katika hiyo timu ya Kenya Kwanza ambayo itatengeneza serikali. Kumbuka kwamba kila chama cha kisiasa nchini Kenya kiko na uhuru wa kuingia katika mrengo wowote. So si hawajajiondoa katika kile chama ambacho kimeweza kuwasaidia kuingia bungeni, ni ile tu wamejiondoa katika ile kitu tunaita coalition, wameingia kwa coalition nyingine.
Na jukumu la upinzani nchini Kenya ni kuweza kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza wajibu wake kwa Wakenya. Iwapo jinsi tunavyoona kwa sasa, serikali ya Kenya Kwanza itakuwa na wabunge wengi, unaona kama upinzani itafanikiwa kutekeleza wajibu huo?
Ndio nafikiri kwamba katika uongozi wa Mheshimiwa William Ruto itakuwa mara ya kwanza ambao tutaona upinzani ambao unaheshimiwa, upinzani ambao unaweza kuachwa uweze kufanya ile kazi yake. Kumbuka katika bunge la 12 tuliona kwamba Rais Uhuru Kenyatta akijaribu kuwachukua wale viongozi wa upinzani na kuwaleta ndani ya serikali. Hatutaona hilo jambo. Kumbuka kwamba chama cha ODM ndicho chama cha upinzani kilicho na wabunge wengi nchini Kenya, na sidhani kwamba katika ile mipango ya naibu wa rais ambaye ndiye rais mtarajiwa ako na hiyo mipango ya kuweza kuleta chama cha ODM kuingia serikalini. Sidhani. Ile jambo analojaribu kufanya ni kujaribu kuongeza namba zake za coalition yake ili miswada yake na miswada ya Kenya Kwanza iweze kupita bungeni. Lakini na kuhakikishia kwamba vile ambavyo tumeona upinzani utakuwa ni upinzani iweze kuangalia kwamba kazi ya upinzani ni kuweza kuangalia yale mambo ambayo serikali inaweza kufanya. Kazi ya upinzani si kama vile tulivyoona wanaruka kutoka upinzani wanakuja kwa serikali. So saizi ndio kutakuwa na upinzani na wataweza kuruhusiwa kufanya kazi yao, lakini haitakuwa ni kama vile tulivyoona Rais Uhuru Kenyatta akichukua kiongozi wa upinzani. Kumbuka ilikuwa kwa mara ya kwanza kiongozi wa upinzani Victor anatoka upinzani anakuja serikalini. Hatujaona hilo jambo likifanyika.
Tuzungumzie kuhusu kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Kuendelea mbele, unaona nafasi yake itakuwa ipi katika siasa za Kenya, ikizingatiwa kwamba amebwagwa kwa mara ya tano sasa?
Kiongozi wa upinzani wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu ambaye katika kumbukumbu za kihistoria nafasi yake iko. Kuna mambo mengi ambayo wanasema ameweza kuyapigania, lakini kwa sasa hatuangalii. Unajua historia ni mzuri, lakini kwa sasa pia historia yako si historia yangu, historia ya Mheshimiwa Uhuru si historia yangu. Na sasa sisi kizazi cha sasa tunaangalia historia yetu, na historia yetu ni wakati huu kuangalia mambo ya uchumi, kuangalia mambo ya mabarabara na kuangalia mambo ya afya. Ndio kwa maana tunasema kwamba yeye aliweza kukuwa na historia kwa wakati wake, ameweza kumaliza hiyo historia yake, ameweza kurudi kwa wananchi katika mwaka hii mwaka, na wananchi wameweza kumwambia tunashukuru kwa ile historia yako, lakini hatufikiri kwamba wewe ndiye utaweza tendea Wakenya ile kazi tunataka. So tunamshukuru sana. Sasa ni wakati pia na yeye na wandani wake waweze kukaa chini na waweze kupitisha hiyo baton kwenda kizazi kichacho, kwa sababu sidhani kwamba hiyo kizazi chake, nafikiria sasa kizazi chake kimeisha, kulingana na kisiasa, katika ulingo wa kisiasa. Ndio kwa maana ukiangalia pia hata wale wabunge ambao wameweza kuchaguliwa, wengi wao ni watu wachanga wa hiki kizazi, kwa maana hiki kizazi kinataka kuandika historia yake. So tunashukuru sana Mheshimiwa Raila Odinga, lakini pia atambue kwamba wakati wake katika siasa ni kama umetimia. Wacha pia aweze kufundisha wengine wa hiki kizazi waweze kuchukua hiyo nafasi kutoka mahali amefika.
Na tukisalia hapo kwa kiongozi huyo, ameweza kusema kwamba atakuwa anakwenda katika mahakama ya upeo, na tunafahamu kwamba si mara ya kwanza kwa kiongozi huyo kuelekea katika mahakama ya upeo kupinga matokeo ya urais. Unaona wakati huu ako na zile evidence za kutosha kupeleka kesi mahakamani?
Hatujaona hizo evidence. Kama wakili mimi mwenyewe sijaona hiyo evidence, na nangojea pia yeye aweze kuweka hiyo evidence katika mahakama ili tuweze kuiangalia. Lakini kumbuka ni haki ya Mkenya yoyote kuelekea mahakamani. So ako na ile haki ya kikatiba kuelekea mahakamani na kusema kwamba sikubaliani na uchaguzi hii kwa sababu ya sababu moja, mbili, tatu. Lile jambo ambalo tunangoja ni vile mahakama ya upeo itaweza kuamua kesi hii kulingana na uchaguzi wa rais wa mwaka huu. Na itakapoamuliwa, kuna njia kadhaa itaamuliwa, na itakapoamuliwa Kenya itasonga mbele.
Haya, sasa kwa faida ya mtazamaji, kama wakili, hebu tuchoree taswira ya matukio ambayo yatakuwa yanatendeka au matukio ambayo Wakenya na raia wa mataifa ya Afrika Mashariki wategemee kuanzia siku ambayo rais mteule aliweza kutangazwa katika ukumbi wa Bomas hadi siku ambayo atakuwa anaapishwa na kuchukua majukumu ya rais wa taifa la Kenya rasmi.
Kwa sasa rais mteule ameweza kutajwa na kwa sasa hivi ashapewa kile cheti na tume huru ya uchaguzi nchini Kenya. Kwa sasa tunangojea kuona ule muda ambao umepeanwa wa mtu kuweza ku challenge results uweze kutimia Jumatatu. Ifikapo Jumatatu, kama hakutakuwa na mtu yeyote atakayekuwa ameelekea mahakama ya upeo kupinga ule uchaguzi, tutaweza sasa kuanza ile maneno ya uapisho. Kupitia siku natumai ni siku 14, ile uapisho itakuwa imefanyika. Lakini mtu yeyote akielekea mahakamani hivyo Jumatatu kupinga uchaguzi huo, kutakuwa na siku kama 14, kutakuwa na siku 7 za kwanza. Kumbuka kuna yule atashtaki. Upande wa naibu wa rais utapewa muda wa pia kujibu yale mashtaka. Wakishajibu, kutakuwa na kama hearing ya uwazi, watu wataelekea kotini, kila mtu ataweza kusema kesi yake. Wakimaliza, koti itaweza kupeana uamuzi katika siku 7 zingine. So kwa sasa tuko na siku 14 ambazo koti, iwapo Jumatatu mtu ataelekea mahakamani, iwapo kuna siku 14 za hiyo kesi kuendelea na uamuzi kutajwa. After uamuzi kutajwa, kama kesi hiyo itatupiliwa mbali, kutakuwa na siku zingine za ambapo naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa ataweza kuapishwa. So ukiniuliza kwa sasa, kulingana na kupima kwangu, kama hiyo kesi itatupiliwa mbali, rais mtarajiwa ambaye ni naibu wa rais sasa ataweza kuapishwa mwezi ujao, maybe hapo katikati.
Tukimalizia malizia, rais mteule atakuwa anachukua uongozi wakati ambapo taifa litakuwa linaonekana ni kama limegawanyika mara mbili.
Naam.
Maanake tukiangalia zile kura ambazo ziliweza kupigwa, rais mteule aliweza kupata takriban milioni 7 huku mpinzani wake huyo wa karibu akiwa na takriban milioni 6. Unaona atakuwa anatumia njia ipi kuweza kuhakikisha kwamba anawajumuisha Wakenya wote katika serikali yake na kuleta umoja nchini Kenya?
Acha nikueleze Victor, Wakenya sisi ni watu tuko pamoja. Kwa sasa hivi sisi wote tumerudi kazini na kila mtu anaendelea na kazi. Ile changamoto kwamba Wakenya wamegawanyika, I mean, umeangalia uchaguzi, yule ambaye aliweza kutangaza ameshindwa ameweza kusema kubaliani nayo, lakini kumbuka demokrasia, walio wengi hata kulingana na mtu mmoja, wao ndio wanashinda. Naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa ameweza kueleza kwamba atafanyia kila mtu kazi. Unajua, ukikuwa rais unakuwa rais wa kila mtu, haukui rais wa yule ambaye aliyekuchagua ama yule hakukuchagua. Kumbuka pia upigaji kura wetu ni kura ya siri, so huwezi sema kwamba Victor alinipigia simu, alinipigia kura na huyu hakunipigia. So kulingana na demokrasia na sheria zetu za Kenya, rais mtarajiwa ambaye ni naibu wa rais saizi ataweza kutenda kazi Kwa Wakenya wote. Sidhani kwamba kuna mgawanyiko kikenya kwa wale ambao walipiga kura kwa kiongozi wa Azimio na wale waliopiga kura kwa kiongozi wa Kenya Kwanza. Hiyo ilikuwa haki ya kidemokrasia ambayo imeweza kutimizwa. So hakuna ugombea wote, hakuna chuki yoyote kati ya Wakenya. Kenya bado ni nchi moja, tuko na amani na tunaendelea kutangamana kama Wakenya wote. Kwa sababu Victor, saizi ukiingia katika barabara kuu hapo, huwezi jua nani alipigia Raila kura na huwezi piga nani alipigia William Ruto kura. So hakuna ile kugawanya kwamba huyu alipiga huku na huyu alipiga huku. Kwa sababu ukielekea mahali kama Kisumu ambayo ni ngome ambayo inasemekana ni ngome ya kiongozi wa Azimio, William Ruto aliweza kupata kura huko. Ukielekea Rift Valley, mahali ambayo inasema ni ngome ya William Ruto, Raila Odinga aliweza kupata kura huko. So Kenya hiyo ni demokrasia, na demokrasia na sheria zetu zitaweza kufanya kazi tukienda mbele.
Alafu kuna hili swali ambalo iwapo tu utaniruhusu, japo najua pengine hautakuwa comfortable sana kulijibu. Tuliona rais mteule hakuwa na uhusiano mzuri na baadhi ya mawaziri katika serikali ya sasa. Hebu tueleze tu kwa maoni yako, unaona kwamba kati ya mawaziri walioko kwa sasa tutakuwa tunaona nyuso hizo katika baraza la naibu rais?
Jukumu la kuteua mawaziri limo mikononi mwa rais mteule, yule ambaye ametawazwa. Kwa sasa hivi hatujui nani atachagua na ni nani hatachagua. So hatuwezi jua kama kuna mtu ambaye ako katika serikali hii ambaye atabaki. Hatujui kama kuna mtu ambaye atatoka wapi. So hilo jukumu la kikatiba ni la yule ambaye ametawazwa kama rais na si mimi. So siwezi jibu hilo swali.
Songe mbele. Kuna kaunti mbili nchini Kenya ambazo hakukufanyika uchaguzi mkuu, kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kakamega.
Naam. Ya Kakamega. Naam.
Kisheria Wakenya wangependa kujua, kwa kuwa tume ya IEBC imeweza kuahirisha kwa mara nyingine uchaguzi katika kaunti hizo, kwa kuwa uchaguzi huo ulifaa kufanyika Jumatatu kama sijakosea, japo tume hiyo imeweza kuahirisha tena. Unaona hatua hiyo inaweza kuinterfere na jinsi shughuli ya uapisho wa rais mteule?
La, la hasha. Kumbuka kwamba kwa zile kaunti mbili ule uchaguzi ambao hukufanyika ni uchaguzi wa gavana. Hatuna uchaguzi wa gavana wa Mombasa, hatukuwa na uchaguzi wa gavana wa Kakamega. Na kuna pia maeneo bunge kadhaa na ya mawodi. Kumbuka kwamba uchaguzi wa urais ulifanyika katika kaunti zote na vituo vyote, ndio kwa maana yale matokeo ambayo yametokea ni matokeo ya wale ambao yule ambaye aliyechaguliwa kama rais nchini Kenya yote. So hizi chaguzi mbili hata zikihairishwa, kumbuka cheti cha IEBC kile cha kuteuliwa already kishapeana kwa naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa. So haitaambatana yoyote, ni kungoja tu IEBC iweze kutueleza ni lini itafanya uchaguzi katika hizo kaunti mbili.
Mwisho kabisa, wakili, wale makamishna ambao walijitenga na matokeo ya urais yaliyotangazwa katika ukumbi wa Bomas waliibua masuala madai kwamba kulikuwepo na 100.01%.
Naam.
Kama wakili, hebu tueleze kuhusiana na takwimu hizo na iwapo madai hayo yana mashiko.
Victor, nilienda katika chuo cha kusoma sheria kwa sababu sikuwa naelewa hesabu. Na mimi hii hesabu nimeiangalia, mimi sijaielewa. Lakini Chebukati aliweza kutoa habari kwa vyombo vya habari akiweza kueleza hiyo maneno ya hesabu. Sitaki nikudanganye, sijaiangalia na sitaiangalia. Mimi ni mwanasheria, mimi si mwana hisabati. Lakini jambo ambalo tunaangalia kisheria ni kwamba katika uchaguzi ambayo unasimamiwa na commissioner kama hiyo, wale makamishina wanaweza kubatilisha uchaguzi ambayo wananchi washapiga kura. Wanaweza kuwa wako na mambo ambayo ni ya kimsingi katika hiyo uchaguzi wa kura, lakini ile argument kwamba hawaelewani na hizo numbers ama wanaweza batilisha kisheria, hakuna jambo kama hilo. Niliweza kuona siku ya kwanza wakisema kwamba hawakukubaliana na zile figures. Acha nikuulize Victor, kama hawa makomishna ndio wako na sheria kikatiba Kuelewana na kile ambacho wananchi wamesema. Mbona tukuwe na uchaguzi? Si basi tuambie hao makamishna wakae mahali watupee rais. So mimi na kisheria, vile ambavyo naelewa kisheria, wale makamishna hawawezi kubatilisha ile uchaguzi. Kumbuka ile uchaguzi kwa kizungu inaitwa universal suffrage. Uamuzi uko kwa wananchi, na wananchi wakishaamua wameamua. Lile si jambo kwa kamishna ambalo linafaa kuletwa kupigiwa kura katika commission, ili commission iweze kuuliza yule ambaye amepata kura mbili na yule amepata kura moja, mnaona tupe nani? Hapana, hilo si jambo la kicommission kikatiba.
Mwisho kabisa.
Umesema mwisho kabisa mara tano. Haya, mwisho kabisa.
Mwisho kabisa. Hebu nikupe sasa nafasi uweze kutoa hoja yako ya mwisho kwa Kenya na East Africa kwa ujumla.
I mean, nitaanza na Wakenya. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ya uzalendo. Tuliweza kupiga kura, mshindi ametangazwa. Kuna njia za kisheria na njia za kikatiba za kuweza kufuatilia maneno kama haufurahii ama hauko satisfied na yale mambo ambayo IEBC imefanya. Wacha tufuate hizo njia na tuweze kupea Wakenya ama mahakama nafasi murwa ya kuangalia hayo maneno, kwa sababu tukianza maneno mengine ya uchochezi na maneno ya kupiganisha Wakenya, already hivi vilivyo ambavyo tunaongea nchini Kenya, mambo ya kiuchumi ni magumu. Nakumbuka kwamba Kenya ni nchi ambayo ni ya upeo katika East Africa. So pia tuweze kuweka amani ili mwisho wa siku tutakuwa na rais, na huyo rais atakuwa Mkenya, hatakuwa mtu wa kutoka nchi nyingine. Tungoje mahakama, kama mtu ataenda mahakamani ili tuweze kupata uamuzi. Na katika watu wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaweza kushukuru ule uhusiano mwema ambao tumekuwa nao kutoka Kenya na hizi nchi zingine. Tumeweza kuona jinsi Kenya imeweza kufanya uchaguzi wake wa kutumia teknolojia. Lile jambo ningeomba ni kwamba nchi zingine tuweze kusoma kutoka mwingine wetu, ile inaitwa peer learning. Tuweze kuona ni jinsi gani rahisi kama nchi za Afrika Mashariki tunaweza kufanya haya mambo ya kidemokrasia na teknolojia ili tuweze kutumia muda kidogo sana na hela kidogo sana kufanya uchaguzi, na muda mwingi na hela mingi iweze kufanyika katika service delivery kwa wananchi.
Naam, asante sana Wakili Samba Areba kwa kutupa muda wako na vile vile kwa uchanganuzi wa masuala ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 nchini Kenya. Naam, huyo amekuwa ni Wakili Samba Areba, wakili maarufu kutoka hapa Nairobi, Kenya, na si mgeni katika masuala haya ya uchambuzi, hususan wa masuala ya kisheria. Kwa hivyo hebu nisiongeze kitu nikaja kuharibu mchuzi. Mimi naitwa Victor Wanaswa na hii ni Mwanzo TV.